Info Channel. Subscribe now.
Okay, asante sana. Asante kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Khalid Gangana hapa exclusive, yes, na moja kati ya wadau wakubwa sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi ni international MCs na ni manager vile vile, artist manager anaitwa Taji Liundi, ama make headline siku mbili tatu hizi, hususan kwenye mtandao wa Instagram. Kabla sijazungumza naye, nitoe shukrani kubwa sana kwa Jojo the African Stylist Fashions and Culture. Ukija hapa Bamaga karibu na vituo vya mafuta viwili, ipo katikati hapa vituo hivyo vya mafuta vya TSN, utakutana na hii Jojo the Africans. Naona kuna nguo nzuri za watu wazima na watoto, lakini na vibegi vizuri tu vya kina dada na kacha zile za kuvaa mikononi na shingoni. Kwa hiyo ni pazuri, pametulia kabisa, safi sana na mazingira yenyewe tu pia pako vizuri sana. Kwa hiyo karibu sana, na wanasema bei zao ni za kawaida sana, na hususan kwa kipindi hiki ambapo sikukuu inakaribia hii, basi ni vizuri ukaja hapo uka experience maisha mengine ya nguo yenye alama ya Kiafrika zaidi hapa. Maana naona ushonaji ni wa Kitanzania na design za kitofauti tofauti. Karibuni sana hapa. Kaka Taji, habari za weekend?
Weekend njema kabisa, mvua ni baraka. Nashukuru sana, asante, nimefurahi kuwa nawe kwa mara nyingine tena.
Aise, ni kweli. Nasema mvua ni baraka kweli. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram wanasema pengine lilikufika hapa ukaamua kulitoa. Wapo na tafsiri as attacking kwa H Baba ambaye anatafsiriwa naye na wadau wa sanaa. Sasa hivi neno chawa linatumika tu, chawa kwa Harmonize. Lakini vile vile respond ya watu na wengine ikakutafsiri wewe as chawa kwa Diamond Platnumz, na haitaki kufanywa hivyo. Wewe ni mkubwa zaidi na una heshima yako, pengine watu hawakufahamu hivyo, lakini wewe ni legend kwenye mziki huu wa tasnia ya Bongo Flava. Najua sasa unafanya shughuli za KMC na as manager kwa wasanii kadhaa, na Nelly hususan dada yule ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Kabla tujagusa hili H Baba, Diamond na vitu vingine hivi, unasikitishwa na juhudi ambazo mlizifanya ma legend na faida ambazo zinatokea sasa, ama heshima yenu ambayo mnapewa sasa hivi?
Nafurahishwa na nasikitishwa. Furaha inatokana na kwamba tuna wasanii wakubwa sana Tanzania, tuna kambi za wasanii wakubwa sana, alafu kuna wasanii wa kama kati hivi, wakina Marioo, Maua Sama, wakina Nandy wako juu huko kidogo na kina Diamond na kina Harmonize. Kwa hiyo kuna madaraja tofauti ya wasanii na pia kuna daraja la wasanii wadogo kabisa ambao wanajitahidi sana sasa hivi kufurukuta kutoka. Unamtaja msanii wangu Nali. Kwa hiyo kuna furaha ya kwamba tasnia ipo, lakini uhai wake ndio inanitia simanzi, kwa maana ya kwamba walio juu wanapeta, lakini kuanzia katikati kwenda chini tumesimama, tumegota. Na mimi kama mdau sipo na Nali peke yake. Nali ana wasanii wengine wengi tu ambao wapo chini ya lebo yangu, yeye ndio kama meneja. Tunapata shida sana katika miaka hii miwili au mwaka mmoja huu kuweza kuwatoa wale wasanii, kuwafikisha katika angalau hata ngazi ya katikati. Na masikitiko hayo ndio ambayo yamenisababisha mimi nikazoza na kaka yangu. Ni mdogo wangu, lakini ni kaka yangu kwa maana ya kwamba namchukulia kama mwanarika hivi, au yuko kwenye, mimi namuita mwamba. Sijamuita legend bado, lakini namuita mwamba. Kwa hiyo mwamba ukikomaa sana ndio unakuja kuwa legend. Umejisimika, hauhami. Kwa hiyo nazungumza na yeye kwa sababu yeye anazoza na watoto, anazoza na wasanii ambao wako chini yake. Kwa hiyo katika kile ambacho nimekifanya kwa mawazo yangu mimi, nilikuwa naona kwamba siwezi kumfuata, mathalan wamewataja pale Baba Levo. Mimi namuona Baba Levo ndio kwanza anaibuka, ana makosa mengi sana tunayajua, anafurukuta kwenye soko. Wanamtaja pale Isa Azam, kijana ambaye namheshimu, namuona anajaribu kutafuta namna yake ya kuonekana katika tasnia, lakini siwezi kuzungumza na Isa Azam. Mimi nazungumza na kaka yangu na nazungumza naye kama kaka mkubwa kibabe. Naambia kaka, sipige kelele bwana, acha. Na hasa unajua nasema nini? Na nataka ujumbe wangu ueleweke. Na nimeufafanua katika videos kadhaa. Ile ilikuwa ni mwanzo, alafu kulikuwa na video nyingine ambazo kweli sio kwamba nimejibu kutokana na kwamba nini kimetokea, lakini nilikuwa nimezipanga ili nitoe elimu ya moja, tuache yale malumbano, na haswa Yeye kakaangu aache kujibu
H Baba.
kama mtu mzima.
Sawa, kabla tujaenda hapo, watu walikuwa wanahangaika sana kuhakikisha kwamba game hii inatambulika. Yes. Yani ile existence ya mziki. Bahati nzuri ikaeleweka kwamba mziki huu upo na ni rasmi sasa as kiwanda cha ajira. Maisha ambayo yapo sasa hivi ni ile kuhangaika sasa kwa wasanii kuheshimika ama kutoka. Unafikiri kwa nini bado kunakuwa na changamoto kwa baadhi ya wasanii kupata nafasi na wao kusikika zaidi, licha ya kwamba wanaonekana wana uwezo, lakini bado ni ngumu? Kuna wawili watatu, timu mbili tatu hivi ndo zinaonekana ziko juu zaidi. Umesema hapo mna wasanii wengi, lakini mnapambana miaka miwili mitatu imekuwa ni ngumu sana. Tumeshakuwa rasmi, mziki upo, lakini bado sasa wasanii uhai wao wengine kufurukuta ni shida sana.
Niliainisha katika video zangu kwamba tatizo lilijitokeza mapema miaka ya 2000 ambapo kukaanza kuwa na kambi za media na wanakuwa na wasanii wao, mtangazaji ana wasanii wake, DJ ana wasanii wake, kwa sababu wao waligundua thamani ya wale wasanii na kazi zao, lakini wasanii walikuwa hawajajitambua thamani yao. Kwa hiyo walipoanza kuwa wanapewa mikataba na watangazaji na ma DJs na radio stations, hawakuwa na namna, walikuwa wanatafuta chochote kile. Kwa hiyo ukakuta makundi yakaanza kujitokeza, na tunakumbuka swala la Vinega, tunalikumbuka Vinega na Clouds na nini vitu kama hivyo.
Yes, Vinega na issue ya Clouds.
Hiyo ni iko ndani ya historia ya Bongo Flava. Antivirus, kwamba wanasikitika kwamba hawapati nafasi kwa sababu tayari kwenye kituo kinachotegemewa ambacho kingetakiwa kiwe kinasukuma game, wapo watu ambao ndio wanaopendwa. Tunakumbuka hali ya Lady JD. Kwa hiyo leo tunazungumza ukweli kwamba kesi zipo na zinaeleweka. Kwa hiyo tulivyoanza kuona, na ile ndio ilikuwa radio pendwa kubwa na ambayo ina tamasha kubwa sana, si ndio? Lakini sasa radio nyingine zilivyoibuka, kwa mfano mimi nitaje mbili kwa Dar es Salaam, EFM na Wasafi, kila mtu alikuwa na matumaini mapya kwamba sasa uwanja mpana, lakini nini kimetokea? Tumerudi pale pale tena. Kwa sababu boss kwa mfano wa Wasafi ana wasanii wake, airtime ya wasanii wake ni kubwa zaidi kuliko watu wengine, na kila kitu kikiangalia kinakwenda kuadha kwake yeye au kwa wasanii wake au kwa promotions. Ndio maana tumemwona msanii Zuchu kaja kuwa malkia wa muziki ndani ya miezi 9. Lakini je, wengine kama yeye wasichana wazuri sana watapata backing wapi? Watapata nani kwa kushika mkono? Kwa hiyo mantiki hapa tunasema kwamba
Siri hiyo ya wamiliki wa vyombo vya habari kuwa na wasanii wao mnazifahamu vipi? Mna tafsiri vipi? Maana kuna tangazo rasmi.
ukimchukulia Majay sawa na EFM akiandaa vipindi vyake vya homa, utaona nani anakaribishwa. Sawa. Ukiangalia kipindi ambacho kilikuwa kinafanana na Clouds, utaona ni wasanii gani wana
Lakini wasanii sinakuwa rotation.
hakuna. Yani ukijiingiza kwenye rotation unajiingiza kwenye matatizo. Inabidi lazima uchague upande ambao utakwenda, kwa sababu ukienda kwenye vipindi vyote vile utaonyesha nini kitu tofauti. Kwa hiyo matamasha yao makubwa matatu ya hizi radio tatu, uliona kabisa kwamba fulani watakwenda huku, fulani hawatakwenda huku. Hapo katikati ni wale ambao hawataki kufungamana na upande wowote, lakini sasa inabidi tu, kwa sababu ni msimu wa kuvuna pesa au kupata chochote kidogo, kwa sababu kila mtu havuni pesa, basi inabidi tu ajishikize sehemu fulani, kwa sababu labda Majay mimi nilikuwa namjua long time, Kusaga siwezi kumwangusha, alinipa support kubwa sana. Diamond bwana, hiyo ndio dili kubwa na watu wengi wanataka kuwa chawa wa Wasafi. Alivyojengua Harmonize imekuja kutengeneza timu nyingine kubwa kabisa ambayo inamsupport. Sasa hizi timu zina athari zake na zina faida zake na athari zake. Faida kwa msanii kiukweli kabisa, unapokuwa na watu wengi wanaokusukuma, ndio tunaona views zinakuwa nyingi sana. Lakini athari zake kwenye soko ni kwamba mgawanyiko wa namna ile, yani mafungu ya namna ile yanaminya maendeleo. Umeona mimi nimeandika, nimezungumza, nimemtaja mtu ambaye yuko upande mmoja wa timu, imeonekana nimemwattack. Mimi kumwattack H Baba ni haki yangu, naruhusiwa, mimi kaka yake. Sisi tumetoka kwenye game, tunajuana, tuna lugha zetu. Nimemwambia mimi nataka ubweke, bweka na mimi.
Usibweke na watoto, si ndio? Kwa hiyo hizo ndio lugha zetu sisi. Watu wametoka upande wa pili. Sasa mbona umemwataka? Mbona hujawazungumzia wengine nini? Huo ni utimu. Lakini mantiki
Unaona H Baba amekosea wapi? Ikiwa naye ana haki yake kama ulivyokuwa haki yako wewe.
ni sawa kabisa, kila mtu ana haki yake, hata mimi ile ni haki yangu, lakini haki yangu mimi inatokana na kwamba nina na heshima kama ulivyonitambulisha ya kumkanya mtu kama yeye. Kwa mfano nikimwangalia Harmonize ambaye naye ananitumia katika shughuli zake, nipo karibu naye, ni mtu ambaye anaweza akaniandikia kwenye simu, na haki naye ya kumwambia bwana, haya mambo usifanye namna hiyo. Unaona, mimi si ndio grandfather? Kama ikikubalika basi grandfather anaruhusiwa kuwakanya wajukuu zangu na wanangu.
Watu wa aina yako, kuna heshima yenu hususan kucheza kwa mitandao ya kijamii. Wengi wanakuwa wanaogopa, wanaona ni mambo tu haya watoto nini. Wengine wanahoji kwa nini umekuja public? Kwa nini isingekuwa private? Isingekuwa simu, isingekuwa message ya kawaida, isingekuwa DM kwa H Baba?
Hawa watoto bwana unacheza nao katika kiwanja chao bwana. Kama ndondo unakwenda nao kupiga nao ndondo na vumbi lote au vipi? Mimi bwana bado nipo kwenye game sana. Yaani huwezi kusema kwamba kwa umri wangu au hivi sasa mimi ndio kwanza naiva. Katika masoko ya nje ukiwaangalia kaka zangu wakina Jay-Z, wakina DMX waliofariki, wakina P Diddy, wote wana umri wangu mimi. Sasa kwa nini mimi hapa Tanzania nisiwe sasa hivi ndio nina uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa wa kuweza kusaidia tasnia? Hakuna muda wa kuretire kwenye entertainment. Unaelewa namaanisha nini eh? Kwa hiyo na iamini nafasi yangu, nataka nitumie nafasi yangu, nataka niongoze mambo vizuri, nataka niweke mambo vizuri kwa sababu dhamira kuu ni mafanikio ya vijana wa Tanzania. Na ni kote, sio Dar es Salaam peke yake. Sasa watu wachache hawawezi kutupigia kelele wakaondoa nafasi hii kwa mfano ambayo adhimu ya kuhojiwa na mtangazaji mahiri kama wewe wa kuweza kujieleza kuhusiana na sanaa zao, yale mambo ambayo wao wanazungumza kuhusu ndege sijui nini, yani ile sio mziki. Sisi tunataka kuzungumza okay, Marco Chali ana albamu yake mpya, nani kashiriki, process ilikuwaje, matarajio yenu yako vipi, siri za mafanikio zitakuwa vipi za kuweza kuiuza, unaona, ili vijana wengine waweze kuendelea kutafuta zile njia. Yale mazungumzo malumbano mimi siafikiani nayo, yanatuondolea muda mzuri wa vyombo vya habari na watangazaji kuzungumza mambo ya msingi ya maendeleo ya tasnia.
Nyuma ya pazia wewe ni chao wa Diamond.
No, mimi siwezi. Mimi ni godfather wa huu muziki, siwezi kuwa na chawa na sitaki kuwa na chawa. Yaani haiwezekani kitu kama hicho. Mimi nitamtumikia kwa sababu hivi sasa ni tajiri na nimemtumikia Harmonize, nimemtumikia Rayvanny, nimemsifia Baba Levo, nimemsifia vizuri sana. Naamini ni msanii mzuri sana. Huo ndio mtazamo, hiyo ndio vision ya babu mlezi.
Kwenye hizi timu timu Harmonize, Rayvanny, Diamond na vitu kama hivyo. Wewe umeonekana umeataki upande mmoja. Je, upande ule mwingine ambao wanawataki wakina H Baba, mbona wao umewasema vizuri, si vibaya kama walivyosema upande wa kina H Baba?
Kaka, hujanielewa. Mimi nimezungumza na kaka yangu. Wewe si mtangazaji, si ndio? Unamwona Charles Hillary. Charles Hillary kama kwa mfano katika media, mimi naruhusiwa pia kuongea naye, lakini wewe atakushangaa kidogo au anaweza wewe nani, lakini mimi atasema Taji namjua, si ndio?
Of course, kweli.
Sisi tunazungumza sisi wakubwa.
Sasa matokeo yake kwenye jamii, watoto hao wanaosikiliza bado wana uhuru.
Watoto wasikilize, wadogo vijana wasikilize, wana uhuru, lakini uhuru
Umeona kwenye comment ambacho wamekitafsiri.
mimi karibu kila mmoja aliyeniandikia anashindwa kuelewa madhumuni yangu, na nadhani ni upeo na ni heshima pia, kutokuwa na heshima. Sema okay, kaka mkubwa kasema nini? Kaa ujitafakari, kaka mkubwa actually anasema nini? Kuna video 4 pale, unaangalia ya kwanza unalipuka. By the time namaliza ya 4, kijana yuko hivi sasa Harmonize nikimzungumza, yuko Nigeria, anatengeneza mziki mzuri, amemaliza mziki na nini na Awilo Longomba. Tunataka mambo hayo. Stories za nini nyingine za ziada?
Amefuta tattoo zake. Tunajua hiyo historia imepita, na vijana mimi nitawaambia kwamba msiendekeze mambo hayo. Ukisoma historia za wanamuziki wote duniani, wanaume walioendekeza masuala ya kina mama, hatima yao sio njema. Tumemwona kijana Diamond katulia miezi mingi sana, analea watoto. Kwani sisi tulikuwa tunamshauri nini? Ye mwenyewe anasema kwamba baba nini hayati Rais Magufuli kampigia simu kumwambia, wewe hii story za baba yako unadhani zinakujenga vipi we kijana? Kwa hiyo kuna watu kama mimi tunapiga simu, tunazungumza, tunatumia njia zetu kuweza kuwaweka sawa na wanakaa vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kama nyie mnaona imelipuka vizuri, imetrend hiyo story, basi tumewafikia vijana vizuri, lakini lazima wawe na uelewa na lazima wawe wanafahamu. Nimesema pale kabisa kwamba Bongo Flava ndiyo imeokoa kizazi cha vijana wa Tanzania.
Kwa asilimia kubwa.
Mno mno.
Posti nafikiri ya mwisho hivi imeposti ndege nini, mtu mwingine anaweza asielewe kikahusishwa na hiki ambacho Diamond amenunua private jet. Alafu pale katika mashairi ulioandika pale verses nikaona kabisa tuwe Tandale tuwe wapi. Umechokoza nini pale?
Ni pia mcheshi sana.
Pale umechokoza nini ndugu yangu?
Pale bwana nimechokoza tu kwa sababu vijana wachokozi sana wamenitukana sana, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani huu watu wanirushia matusi ambayo inabidi nisome tu si kama lilivyo bwana. Kwa na mimi nimetupa tu kitu nimekikuta mtandaoni, mtu ana ndege ambayo anaweza kuipeleka nyumbani au akaendesha barabarani.
Lakini si kama kuna uhakika huo Diamond amenunua ndege.
Unajua kama kanunua ndege, niseme ukweli ni nini? Heko, hongera sana yani. Ni hatua kubwa sana. Drake ana ndege. Lakini siri ya ile ndege, wewe ukiwa mtangazaji inabidi ufahamu kwamba alitunukiwa na kampuni ya Canada. Drake ni Mcanada. Alafu kwa hiyo alitunukiwa kama endorsement, tunasema kama udhamini hivi, ili aweze kuipromote matumizi yake. Kwa hiyo mimi kama Diamond akinunua ndege nitafurahi sana kwa sababu najua ataifanya ya kibiashara, ataleta watalii wengi sana, wasanii ambao watafika wataitumia, ataweza kusafiri katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati, na hata mbali zaidi, akitumia ndege yake na nembo yake, na itakuwa ni nembo ya Tanzania inasafiri. Je, mantiki hiyo inasikika, inaeleweka? Hata ukiwa uko kambi tofauti, huoni kwamba ni kitu ambacho unaweza kumshauri na msanii wenu afanye mambo ya maendeleo? Kwa hiyo kama mimi wananitukana matusi ya nguoni, wao wanamshauri nini msanii wao? Kila wakimuona anakosea, wanaelekea ambapo sio siko. Akianguka huyo msanii, si timu nzima inaanguka. Kwa sababu gani? Hamkumpeleka kwenye njia stahili. Mkiona kabisa msanii, huyo mwanamke hapana, bro, mwandikieni mwambie, hapana, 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 hapana. Tafuta tu msichana huko nini kijijini kwako, msimweke sop sop hapa nini, za watoto vizuri, tunzeni watoto. Lakini tunawaona vijana wanahangaika sana, hawana usimamizi. BASATA tunasema sisi katika lugha za kitaalamu wako reactive, yani hawajaweza kuwaweka wasanii pamoja na kuweza kudeal nao kwa njia mbalimbali. Wanachapa viboko kwa kufungia, wanafoka kwa kuandikia barua za ni wadhibiti zaidi kuliko walezi.
Wanadhibiti zaidi kuliko kulea.
Kwa hiyo huu ulezi huu uwepo kwenye team, mimi nitafurahia team. Umeelewa namaanisha nini?
Sasa ilitokea Rayvanny akakualika kwenye uzinduzi wa lebo yake na ulikuwa kama MC pia hivi. Yeah. Ikitokea kaka mwenzako akikualika kwenye shughuli yake, kaka yako ambao tunazungumza naye hapa, ambao ulikuwa unazungumza naye H Baba hivi,
H Baba. Yani kwanza yani mimi nampenda sana H Baba na hamu sana aweze kurudi kwa namna moja au nyingine, au kama harudi basi afanye vitu ambavyo vitanisaidia na mimi na sisi ambao tuna passion na huu muziki.
kubali kushiriki tukio lake?
100% nitamkumbatia, tutagonga peace kabisa yani. Yeye anajua kabisa yani, mimi naogelea naye na
Na najua unapenda sana kuogelea. Mdogo wako je? Mdogo wako Baba Levo je? Unamwambiaje kwa jinsi ambacho anakifanya?
Baba Levo
Pengine unaweza ukamchukulia poa mdogo wako, lakini naye pengine
nimemsifia, anajua, anajua, anajua sana.
kwa jinsi anavyo react ni kama H Baba tu kwa utimu huu.
Okay, sasa nakuelewa unaelekea wapi. Unataka niwe kama msuluhishi na mtu wa kuweka mambo sawa.
Yes.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja kuhusu Baba Levo, kitu ambacho mimi nimefanya kistaarabu. Mimi sijamsikiliza sana Baba Levo. Kwa sababu Ana namna, mwanasiasa yule unafahamu eh? Yes. Ana namna ya kuzungumza akiwa anajua kabisa kwamba kuna reaction fulani itajitokeza. Staki kama mtaalamu wa habari na mawasiliano kumsikiliza akaniathiri, akanijengea hisia za namna fulani, lakini naweza nikamzungumzia kwa upande mwingine ambapo nimesema ni mahiri, ana uwezo mkubwa sana, ni msanii. Afocus kwenye hilo, atupe hizo kazi. Na kama sasa hivi pale alipo anaona kwamba hatimaye anaweza akaingia studio na nini na Mwamba, basi atupe raha na ujuzi wake. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia anasema nini, anafanya nini, alishakosea kule kwenye radio, bila shaka wamekaa watu kuzungumza naye. Ningeitwa mimi ningeweza kuwasaidia pia vile vile kuwafundisha maadili. Tutumieni sisi watu ambao tuna ujuzi, tukaribisheni tuweze kuwashawishi vijana. Huwezi kujua nani anaweza akasikia neno likaweza likamuinua likamsaidia zaidi. Kwa hiyo kibusara kabisa ndivyo ninavyosawazisha kuzungumza na kijana wangu. Kaka yangu tumezungumza kama dogs.
Na bado hajakutafuta kaka mwenzako.
No, hata nitafuta na hakika kabisa atakuwa ameona na mimi naamini atatulia, kutatulia.
Tumalizie na project zenu na wasanii wakina Nali, nini ambacho kinafuata huko sasa?
Asante sana kwa kuuliza. Hivi sasa tupo katika hatua, tumeshazindua EP yake inaitwa Engineer tangu mwezi March mwishoni. Tupo katika wimbo wa pili, na baada ya tu mwezi wa Ramadhani tunatoa wimbo wa tatu unaitwa Achia. Na EP yake hii ameshirikiana na wasanii, yani EP nzima ni collabo. Kwa hiyo tunatoa hatua kwa hatua, hatukutaka kutoa mmoja mmoja, hatukutaka kutoa EP moja na nyimbo zote. Tumeona kilichomtokea Mbosso. Alitoa EP, album yake nzima, alafu mambo yakawa sio mazuri, akashindwa hata kuzindua. Sisi tuliona hicho kitu kinakuja, nikamwambia kabisa Nali, Nali hapa naona kuna kwa sababu ya matukio, na sisi ndio wakati huo huo tunatoa na sisi EP yetu.
Yeye alishindwa kuzindua kwa sababu ya tukio lile nafikiri la kitaifa.
Kwa hiyo katika kusoma dira kidogo hivi mimi nikamwambia tutoe wimbo moja moja na tutakuja kumalizia mwezi August tarehe 3 ambapo ni birthday yake Nali. Basi atakuja kuperform nyimbo zote, na inatupa nafasi sasa kutengeneza videos ya kuweza kufanya miradi mingine. Tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa na mawazo kama hayo, na mapokezi kusema kweli ndiyo yanayonisababisha mimi nikereke na hizi kelele za ziada, kwamba Nali anapotoa wimbo na Barnaba afu tunashindwa kupush kwa sababu media ina pay attention kwa kelele tofauti na mziki, na wanaoruhusu zile kelele ziendelee ni wale ambao wanatakiwa waendeleze mziki. Hiyo ndio inaniudhi, kwa sababu unaona kama tunapoteza uwekezaji wetu na rasilimali zetu.
Manyani wenzako wanasemaje baada ya kuibuka kwenye mitandao hii?
E bwana, hawa jamaa bwana, ngoja kwanza niwaangalie kwanza.
Wazee weza wako.
Kifika umri huu umechomwa mishale mingi sana. Nyie mnaogopa mishale. Ili soko litaendeshwa kwa ujasiri na maarifa. Unganeni nami kuwa na sauti za busara. Kama mimi nimetoka kidogo, nimefoka, nimebweka, basi kama nyie mna sauti taratibu, au mnaweza mkapiga simu mkatuma ujumbe au mkaandika pale, kama Dini Nyalusi. Dini Nyalusi vijana wengi hawamjui sana, lakini kapendekeza kitu ambacho sasa ndio nakifanya. Kaniambia, Taji, nadhani elimu inahitajika, endesha warsha. Kwa hiyo hivi karibuni nitakukaribisha katika warsha yangu kama mwandishi wa habari. Uhoji, uulize, lakini na wewe ujielimishe zaidi kuhusiana na tasnia. Sijui kama labda mimi nikuulize wewe kama mimi mtangazaji pia, katika maandiko yangu umetoka na nini haswa ambalo ni somo kwa vijana katika tasnia?
Katika somo kwa vijana, mimi nimekuja kugundua umuhimu wa watu manyani kama nyinyi, lakini najua kumbe mna kiu, mna maumivu makubwa sana. Na kitu ambacho umekisema pengine kinawakilisha wengine zaidi kwamba mnaumizwa, hakuna thamani yenu, na mkiangalia jinsi hali kwa sasa hivi ilivyo. Alafu kulikuwa na kitu kimoja cha msingi sana nilikuwa nataka pengine hata ningesahau. Una hofu pengine watu wanaweza hata kaja kuuana, bifu zinavyoanza hizi nini, eh?
Nimetoa mifano hata ya nje, na ilikuwa ni mapambano ya East Coast na West Coast ya Marekani. Ile kitu karibu ije imalize hip hop kabisa. Kwa ambao wanafuatilia wanafahamu, wanajua kabisa kwamba hip hop ilifika hatua hakuna mtu anataka kuiwekeza kwenye hip hop. Wale magwiji wote wakina Suge Knight, wakina nani wako jela.
Dr. Dre amehama kutoka West kaenda East New York.
Ndio maana hiyo tafsiri ya hip hop mziki wa wauni, eh?
Oh, I say ilikuwa kweli ni mziki ambao waliingilia wahuni na haswa muhuni mmoja Suge, na labda nathubutu kusema P Diddy mwenyewe ni muhuni.
Ya kwa sababu ali involve katika hizo issues.
Ndio. Na tunaona katika kifo cha DMX, Swizz Beatz ambaye ndo alikuwa anatengeneza ngoma zake na alikuwa ndio mkaribu wake. Watu kama watakumbuka P Diddy alimkataa DMX. Kwa hiyo akina Swizz Beatz na watu wengine ndio waliweza kumnini.
Na hata kuna
Alisema kabisa Swizz Beatz, mlikuwa wapi wakati anataabika? Kwa nini mnajitokeza baadaye? Na Prezzo nilikuwa nataka niweke video yake, amezungumza kitu kizuri kutoka Kenya. Naomba tumtag na tummention. Amesema kwamba wakati mtu yupo hai haumpi ua. Ili ua unakwenda kuliweka kwenye kaburi lake. Unampa mtu ua, hawezi hata kunusa harufu yake na kujua uzuri wa waridi wakati amefariki.
so meaningless.
Hiyo sio sawa. Kwa hata mimi nasema Bongo Flava ningependa kulipa waridi langu sasa hivi kabla mimi mwenyewe sijawekewa mawaridi yangu kwenye kaburi langu. Jay-Z kasema, naomba nimalizie, angependwa kukumbukwa kama Bob Marley, ikiwa ujumbe wake, falsafa zake, mtazamo wake, anavyojenga umoja, vyote hivyo ndivyo ambavyo Bongo Flava pia inahitaji. Asante.
Pressure sasa pengine inaweza ikakosesha watu kuondoka katika dunia hiyo na ulegend wa heshima hiyo kwa vitu vidogo vidogo hivyo. Nashukuru sana Jojo the African Style Fashion and Culture. Ukija hapa Bamaga utakutana na vitu vizuri kabisa pengine ambavyo hujawahi kukutana navyo popote pale. Nilikuwepo na brother hapa Taji Liundi, na Instagram ni Taji Liundi hivyo hivyo, eh? Yeah, na pia naona hapo Assemble Insurance, your future is protected. Hao jamaa nao wana umuhimu wake sana kwenye jamii, hususan hizi bima hizi nyingi. Umewavaa ni wadau wako na wana utofauti gani na bima nyingine?
Kubwa sana kwa sababu nimepata kadi yao, kadi ya kwanza kabisa zilizotolewa, hawa walikuwa AAR Insurance. Sasa hivi wamebadilisha jina na mimi nimekabidhiwa kadi yangu katika tukio la kutoka AAR, sasa imekuwa ni Assemble Insurance.
AR ilifutwa.
Jina zuri Assemble, tuje pamoja. Nalete pamoja mali zako, afya yako, familia yako, mustakabali wenu, hauna shaka kabisa mko salama na Assemble.
Kwa hiyo ni kwa ujumla vitu vyote. Shukrani sana kaka Taji.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.